Hakimu wa haki yuko hapa. Kama ilikuwa ni haki yako kumiliki biashara, leo ndo unamiliki. Kama ilikuwa ni haki yako kuolewa, leo inatimia kwa jina la Yesu.
Prophesy.
Kama haki yako ni kupata fedha, leo unapata kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama haki yako ni kupata amani, leo amani inakuja kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kama haki yako ni kupandishwa cheo, leo kinapandishwa kwa jina la Yesu.
I receive.
Sijasikia amina zinazoeleweka. Hebu. Woo! Sijasikia amina nzuri. Hebu. Hebu wale wenye hati za mashtaka wasimame na hizo hati zao waje hapa madhabahuni, alafu wacheze wakiziringisha ringisha namna hii, maana leo zinashitakiwa.
Yes.
Hebu ziringisha ringisha namna hii, cheza nazo, mwambie leo shetani ninakushitaki. Leo ninakushitaki, leo ninakushitaki. Ndoa yangu leo lazima ieleweke. Biashara yangu lazima ieleweke.
Ninakushitaki leo kwa Baba yangu Yesu. Ninakushitaki leo kwa Bwana wangu Yesu. Ninakushitaki leo kwa Baba yangu Yesu. Ninakushitaki leo kwa Bwana wangu Yesu. Leo. Leo.
Endelea kuringisha namna hii.
Sema leo. Sema leo. Imba leo. Tena leo. Sema leo. Nakushitaki. Sema leo. Sema leo. Leo ni leo. Leo ni leo. Ushindi wewe. Nakushitaki.
Napenda mafundisho. Nisingekufundisha ungejua hili. Ah? Eh? Eh? Je, una magonjwa ya kurithi? Muulize jirani yako. Mimi nina kisukari hakiponi. Hakiponi. Mimi nina pressure haiponi. Mimi nina kitu fulani hakiponi. Mimi nina pumu haiponi. Lazima kuna kitu kimekunasa, kuna mnyororo umekushika tu. Na huo ndo tunaushughulikia leo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Na kama shetani amejichanganya, amekuruhusu leo kuingia humu ndani, nasema imekula kwake. Waliomo leo ndani, waliomo leo ndani wanakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Wanakwenda kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Wanakwenda kuponywa kwa jina la Yesu. Leo kila mnyororo ulioshikilia familia yako, leo kila mnyororo ulioshikilia ndoa yako, leo kila mnyororo ulioshikilia ukoo wako, nasema shetani amejichanganya, nasema shetani amejipiga chini. Leo lazima ieleweke kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Hey, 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 hey. Sikiliza. Yuko wapi mama yake? Hey, nilizungumza kwamba nikifundisha haya mafundisho lazima matokeo yake mtayaona. Nikasema kwamba minyororo ambayo imekamata kwenye ukoo wa baba zake lazima ikatike. Hebu elezea nini kilitokea? Kwa ufupi sana elezea. Baada ya maombi ya Jumapili nini kilitokea?
Baada ya maombi ya Jumapili, vita ilianza, vita kubwa sana. Kila siku kwa kuna staili ya tofauti. Yaani maelewano ya mume wangu yakawa yani kwa asili ni mkimya, haongei sana. Kwa hiyo hakija anakuja na style, anaweza akaja anafokea, anamtwist, anamsumbua sumbua binti wa kazi, nini kiko wapi? Kiko wapi?
Msumbufu kwa ufupi.
Anasumbua basi.
Nini kimetokea?
Sasa hivi ameniaga anasafiri kwenda Tarime tangu juzi, kumbe haondoki. Halali nyumbani. Anasema nenda kazini. Sasa mimi usiku nazima simu. Kwa hiyo akija aniangalie macho.
Mambo ya nyumbani yamechokozwa. Mwambie jirani yako mambo ya nyumbani yamechokozwa.
Nina vita usiku silali. Huyu alishtuka, yani watoto wanapigwa usingizi.
Aliona nini huyu usiku? Aliona nini?
Mwanga mkali. Lakini sasa ilibidi nilale nao.
Baada ya kuona mwanga mkali akatokewa na nani?
Akatokewa.
Baba yake mkubwa wale nilisema mwaka jana alifariki na bibi yake, na kijana alikuja wiki iliyopita amekaa kwangu kama wiki, akaondoka Jumapili iliyopita alfajiri bila kuaga. Kwa hiyo akawa yani, nikasema sasa jamani, mgeni mbona ameondoka hajaniaga?
Mgeni huyu ni nani? Ni nani wa nani?
Ametoka upande wa mume wangu, mtoto wa marehemu shemeji yangu anayemfuatia mume wangu.
Kwa tangu tumeanza kudili na maagano ya mababu na mababu, shughuli ikaanza.
Kwa hiyo mimi na vita bado inaendelea mpaka na mume wangu jana amekuja saa moja hivi. Alipofika jamani.
Basi inatosha. Nendeni. Haleluya. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Ardhi ya kwenu kama imekutema ili ubaki kuwa maskini, itakutapika leo. Ardhi ya magonjwa ambayo imekumeza ili ukoo wako uhesabike kwamba ni wa magonjwa na wa vifo, nasema leo ninatabiri kutapikwa na hiyo ardhi. Ukoo wako utakutapika. Nasema ukoo wako utakutapika. Nasema watakutapika, watakuacha. Utakuwa salama kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Nimekaa na watu hapa.
Ndio.
Nimekaa na watu hapa. Nimekaa na watu hapa. Na hiyo mwanangu likamtokea tokeo fulani hivi, kwa sababu ukoo wenu ni wa kutumikishana tumikishana, lakini mwaka huu hamtakuwa watumwa kwa jina la Yesu Kristo. Wa Nazareti, Bwana Mungu aliye hai. Lazima utolewe kwenye utumwa. Hamjazaliwa kuwa mahouse girl tu, hamjazaliwa kuwa watu ambao ni mashamba boy. Hapana, lazima na nyinyi mfanikiwe kwa sababu ni mafuta. Yes. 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 Asante Yesu. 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 Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. It's a miracle. Miujiza hii sasa.
Yes.
Miujiza hii sasa.
Yes.
Miujiza hii sasa. Miujiza hii sasa. Kutoka kwenye uvimbe mkubwa sana, sasa unapungua wenyewe. Sasa unapungua wenyewe.
Yes.
Sasa unapungua wenyewe.
Ndio.
Naona kwenye ulimwengu wa roho vitu vinaondoka. Kwenye ulimwengu wa roho vitu vinaondoka. Vinaondoka hapo. Vinaondoka hapo. Vinaondoka hapo. Vinaondoka hapo. Yes. Yes. Come out. Rakapashatakapa. Rekete posheteke paha. Rikabobobosheteke mayanda. Jivu, jivu la Bwana, jivu la dhabihu. Rakata baba baba. Uchawi huu umeondoka. Rakate te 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 te. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana kwa operation. Sante kwa operation, sante kwa operation, sante kwa operation. Sante kwa operation, sante kwa operation, sante kwa operation. Sante kwa operation. Yes. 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 Lala tu chini. Lala tu chini. Shh. Sleep, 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 sleep. Sante kwa operation, sante kwa operation. Hebu kila mtu anyoshe mikono yake hapo. Nyosha mikono yako. Pray, omba. Omba vile uwezavyo. Omba. Funga macho yako. Pray. Pray, omba. Pray. Pray.
Zako sana wakati kama huu Bwana Yesu.
Pray.
Tunasema asante Jehova. Tutasema asante Mungu wangu Jehova.
Pray.
Tunasema asante Bwana Yesu. Tunaomba Bwana Yesu kuonyesha nguvu zako. Nguvu zako zikatawale Jehova Mungu. Nguvu zako zikatawale Bwana Yesu. Nguvu yako ikatawale Jehova Shalom. Nguvu yako ikatawale Bwana Yesu. Nguvu yako ikafanye kazi sahihi Jehova. Nguvu yako ikafanye kazi Roho Mtakatifu. Nguvu yako ikafanye kazi Baba yangu. Nguvu yako ikafanye kazi sahihi Jehova Shalom.
Nguvu yako kufanya kazi Bwana Yesu. Nguvu yako kufanya kazi sahihi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa moto wa Yesu Kristo. Kwa moto wa Yesu Kristo. Achia sasa Bwana Yesu. Nguvu za kichawi zitoweke. Uchawi utoweke sasa hivi. Uchawi utoweke sasa hivi. Kwa jina la Yesu Kristo.
Ukubwa wa uvimbe huu haukuwa hivi. Angalieni shetani anapoondoka sasa mwenyewe. Shetani anaondoka mwenyewe, anamwacha huyu. Shetani anaondoka, anamwacha mwenyewe. Shetani anaondoka. The Holy Ghost do the miracle. The Holy Ghost do the miracle. The Holy Ghost. Yes. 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 Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Kinatoka. Yes. Tayari kinatoka, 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 kinatoka. Rakata pashe teke te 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 te. Rika mama mama shete kere bohoze. Raka baheze keshete mohondo. Razeheshi. Rahanzere bohonzere mahande. Hondere boshendere mahanzi. Rika mama shendere bo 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 bo. Henzere mama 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 mama. Henzere bohondere bo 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 bo. Ah, Yesu nakushukuru. Shataka pa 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 pa. Sheteke te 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 mama mama mama. Raka bo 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 sheteke manzi.
Yesu. Nguvu yako ikafanya kazi sahihi Jehova. Nguvu yako ikafanya kazi Roho Mtakatifu. Nguvu yako ikafanya kazi Baba yangu. Nguvu yako ikafanya kazi sahihi Jehova Shalom. Nguvu yako ikafanya kazi Bwana Yesu. Nguvu yako ikafanya kazi sahihi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa moto wa Yesu Kristo. Kwa moto wa Yesu Kristo. Achia sasa Bwana Yesu. Nguvu za kichawi zitoweke. Uchawi utoweke kwa sasa hivi. Uchawi utoweke kwa sasa hivi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia sasa hivi. Achia sasa hivi. Achia sasa hivi. Kwa jina la Yesu.
Niguse, niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, niguse tena, niguse, ninaomba Bwana uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, niguse, niguse.
Kuwa kubwa. Nafikiri hata kwenye kamera baadaye kama wamepiga picha watatusaidia kuona picha. Lakini image ya jipu hili sasa hivi limekuwa dogo. Na haliitwi tena jipu. Maana kile kilichokuwa kinasababisha ni mgonjwa kimeshaondoka, hakipo tena. Kwa hiyo umebaki tu ni uvimbe wa mwili. Ni uvimbe wa nini? Wa mwili. Lakini ule uvimbe wa ugonjwa haupo tena. Sawa? Hebu mgeuze hivi hivyo anapokohoa viteme chini. Teme hivyo anapokohoa. Teme hivyo anapokohoa, teme tena. Tema viteme viteme viteme. Kuna mate, rangi haya mate ni usaha. Unaona? Geuze vizuri, geuze vizuri. Geuze vizuri, ni usaha. Yaani hatemi mate, anatema usaha. Sawa? Rangi ya mate si ile mate alionayo. Sawa? Si mate ya kibinadamu, ni rangi ya njano kabisa. Sawa? Msimamishe, amefunguliwa. Simama, msimamishe, msimamishe. Simamishe. Simama, utaona tu kuna vitu vya tofauti sasa. Amen. Njoo hapa. Hey! Sijaona makofi. Sijaona makofi, uvimbe umepungua. Sivyo ulivyokuwa. Ongeza makofi tena na vigelegele. Hebu tueleze unavyojisikia. Tueleze unavyojisikia.
Nahisi maumivu kifuani.
Eh?
Nahisi maumivu kifuani.
Ehe, wakati nakuombea ulikuwa unahisi maumivu kifuani. Kitu gani kilichokuwa kinatembea ndani ya kifua?
Kifua kilikuwa kinavuta.
Kina moto.
Kinavuta. Kinavuta.
Kinavuta. Na wepesi unauonaje kwenye mwili wako?
Sasa hivi naona angalau niko sawa.
Uko sawa angalau. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Uvimbe huu unakwenda kupotea. Nipe lile jivu na kukabidhi ile jivu, we baba wa mtoto. Utakuwa unampaka ile jivu kwa muda wa siku 7.